Natengeneza hii clip au video clip kwa ajili ya wale ambao wameomba kuona maneno katika filamu au mfululizo wa filamu ambazo nimezitengeneza hivi karibuni. Nina kuonyesha kidogo namna ambavyo utaweza kufungua maneno au kuchagua kama unataka kuyaona au kuyafunga, hutaki kuyaona, unataka kusikiliza. Hii ni YouTube player. Ukitaka kufungua maneno, nimeweka maneno ya Kiswahili ndani. Ukitaka kufungua maneno hayo, njoo kwenye hii button hapa, halafu bofye, inaitwa caption. Ukibofya utakuta kuna lugha moja nimeweka hapa, Kiswahili au Kiswahili. Kwenye zingine utakuta nimeweka Kiswahili na lugha kadhaa hapa. Kwa mfano nimekupa hii mfano. Ukifungua hivi ukaiweka on, basi utakapocheza video yako au filamu yako itakuwa inaonyesha yale maneno pale wanapokuwa wakiongea au wanapokuwa wakiimba. Kama hutaki kuyaona, unabonyeza hapa, nimefunga. Kwa hivyo kwa hapa nataka kufungua, hapa nimefungua, nimeiweka on. Ngoja nikuonyeshe namna yatakavyoonekana haya maneno. Okay, nikibonyeza tena nimeifunga sasa, lakini iko on au imefunguka. Kwa hiyo nikicheza filamu yangu au video yangu utasikia inaanza hivyo.
Yesu niwe mungeri wanjye mucunguzi, niwe undyamisha mu bwatsi butoshye, anyigiza hafi y'amazi meza atuje, agarura umutima wanjye nkaruhuka.
Ya, nadhani umeelewa namna ya kuweka on na kuweka off au kufungua na kufunga. Hizo zinaitwa captions au haya maneno. Haya basi, uwe na siku njema, nikuone wakati mwingine. Bye.